Zikiwa takriban siku mbili siku tatu tangu vijana wa Serengeti Boys kuweza kurejea nchini Tanzania baada ya mafanikio makubwa sana waliyopata nchini Morocco baada ya kufika kwenye fainali ya AFCON ya chini ya umri wa miaka 17 na kupoteza kwenye mikwaju ya penalty. Lakini ni fahari kwa Watanzania wetu, ni fahari kwa Watanzania wote kwa sababu ni kitu ambacho ni kipya na ni mwanzo mzuri. Na maswali yamekuwa ni mengi sana ya vijana wengi ambao wamefanya vizuri, mtu kama Issa Chole, Hamis Chenga, wanakwenda wapi baada ya hapa? Na mimi Kavyo Nasri, mtangazaji wako kutoka Crown Media, kitengo cha digital, nikasema hapana, niweze kuwatafuta NAS Sports Management and Entertainment, moja ya agency ambazo zinasimamia vijana katika soka. Sio vijana tu under 17, bali vijana ambao wapo kwenye ligi kuu na wale wachezaji ambao wapo kwenye senior level. Naungana moja kwa moja na Theo Cabrini ambaye ni meneja mkuu wa hii agency ambayo inasimamia wachezaji. Habari zako kwanza brother?
Bwana salama ndugu yangu.
Heri.
Alhamdulillah, unaendeleaje?
Kwanza mimi niko vizuri,
Naam, karibu.
na shukran sana maana imekuwa one touch.
Ndiyo,
Yeah, tumezungumza bwana, siku fulani tufanye jambo letu, ukaniambia bwana kutoka leo mpaka Jumapili mpaka Jumamosi ndio tukafanya jambo.
ndiyo, sahihi.
Hivi ni kwa namna gani mtu akikutafuta juu ya jambo lolote unampa sikio kumsikiliza?
Kwanza nashukuru kwanza kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kuona umuhimu wa sisi kama na sports management kuweza kutoa kidogo some informations ambazo tunazo.
Ndio. Kabisa.
Kwenye nafasi kwangu mimi ni rahisi kwa sababu sote ni vijana na kila mtu ana njia zake za kuhustle.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwanza nazingatia uko kwenye level gani na kuwa very drived kuzungumza na mtu ambaye tupo kwenye level moja ya upambanaji, hata kama naweza labda tumewazidi au mmetuzidi, lakini wote kuna kitu ambacho tunakitafuta.
Ndio. Kabisa. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini cha pili ni dhamira yako ya nini tunataka tuzungumze.
Kabisa.
Then tukiona ni kitu ambacho kinaendana kabisa na miiko na mikakati ya taasisi, then tunazungumza.
Ndio.
Lakini sisi tuko very open kuzungumza. Unajua kama msanii Mulaobo anakuambia kwamba mguu wa kutoka sasa mguu ulioko ndani. Kwa hiyo tuko very open kuzungumza na mtu yeyote.
Ndio kabisa. Naam, kuna mtu anaweza akawa anajiuliza kwamba fine, wewe mtangazaji Kavyo Nasir umeenda kuzungumza na NAS Sports Management and Entertainment.
Ndio, ndio, ndio,
Ilianza lini na dhumuni ilikopo ni lini? Maanake tunafahamu vision kwa sababu kuna neno entertainment ina maana mbeleni kutakuwa kuna wasanii, lakini tuanze hapa kwa hawa wachezaji ukiwa na mlengo ambao wa baadaye wa kuwa pia na wachezaji.
ndio. Okay, na Sports Management and Entertainment ni kampuni ambayo ilianzishwa mwaka 2023 mwezi Juni kupitia wakala wa FIFA ambaye anaitwa Nasri Salum Jandari, ambaye Mr.
Ndio.
Nasri ambaye ndo CEO wa taasisi, yeye ni rais wa chama cha mawakala Tanzania, lakini pia ni katibu mkuu kwenye chama cha mawakala Afrika Mashariki, lakini pia ni board member cha chama cha mawakala Afrika.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo in terms of legitimacy ya taasisi, Chief Executive Officer Nasir Salum Jandari ni mtu ambaye amejizatiti kwenye engo hiyo.
Ndio. Ndio.
Lakini dhumuni ilikuwa ni kwa namna gani tunaweza tukashirikiana na vituo mbalimbali ambavyo vinapatikana nchini, kwa sababu kwenye malezi au makuzi ya mchezaji watu wengi sana wanakuwa wameshirikishwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua kama mtoto anapozaliwa kuna wazazi ambao ndo watu wa kwanza kugundua kipaji.
Ndio.
Kama mzazi hawezi kugundua kipaji, basi jamii itamwambia, bwana, mtoto wako tumemuona anacheza huku, ana kipaji kizuri.
Kabisa. Kabisa.
Sasa jamii inapoweza kunotice kipaji cha mtoto katika level za mtaani, ina maana kwamba wanatokeaga watu wanaweza kusupport kile kipaji, aidha kwa kujua hii ni biashara au kwa mapenzi.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Na wale watu ndo wanakuwaga automatically, either unaweza kusikia mchezaji anakwambia mimi na uncle wangu au na brother au nina meneja wangu.
Ndio, ndio. Okay.
Kwa wale watu wanaanzaga na wachezaji kuanzia level yao ya chini.
Ya chini.
Sasa kwenye Nasri Management tuna chain of organizations ambayo ina watu wengi, ina mtu mwenye leseni ya FIFA kama nilivyokutajia Mr.
Ndio, ndio. Kabisa.
Nasri, lakini ina mascouts, lakini pia ina administrators ambao ndo kama hao mameneja ambao tunashirikiana nao.
Ndio. Ndio.
ambao wanaenda kwenye level ya mtaani, wanamgroom mchezaji mpaka tunaweza tukajaribu kusapoti na kufanya biashara ya mchezaji kuwa pro elite football.
Okay.
Yes.
Sawa. Nafahamu, najua kabla tujaenda kwenye Serengeti Boys, watazamaji wetu mnabidi kidogo muwe mna uvumilivu kwa sababu tunajaribu kuwatengenezea kitu kizuri.
Ndio.
Kabla tujaenda kwenye Serengeti Boys, nafahamu pia mnawasimamia wachezaji ambao wapo kwenye ligi kuu.
Ndio. Sahihi.
Yahya Zahid akiwepo mmojawapo, Ahmed Pipino.
Sahihi. Sahihi.
Tutataja listi ndefu sana, Hans Masud KMC, ni wachezaji wengi sana tutawataja, mpo ligi nzima.
Sahihi. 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 Sahihi.
Hivi inakuwaga ni ugumu kiasi gani kummanage mchezaji ambaye tayari yupo kwenye ligi kuu? Yeah, kwa sababu kuna external forces zingine zinawashauri juu ya vitu vinavyohusu kuhusu soka. Ni kwa namna gani mnawafanya wachezaji wanakuwa professional na wanakuwa wanaendana na misingi ya taasisi ya hii agency ya wakala?
Okay. Okay. Swali zuri. Kuna levels tofauti tofauti katika makuzi ya mchezaji and kama taasisi yote nyingine.
Ndio.
Nafikiri ukiongea na HR manager atakwambia management ya personalities ni kitu ambacho kina changamoto kwa sababu wote hamjalelewa katika mazingira ambayo ni marafiki.
Sana. Sawa.
Kwa hiyo kwenye NAS management tuna vijana ambao wako chini ya miaka 20, unaelewa, tuna vijana ambao wako chini ya miaka 17, tuna vijana ambao wako tayari miaka 25, miaka 26 mpaka miaka 30.
Kabisa. Okay. Ndio. Ndio.
Unapoweza kucontact na pro footballer, tuseme labda likes of Yahya Zaid, unamkuta ni mtu ambaye tayari amesha experience vitu vingi kwenye mpira.
Ndio. Kabisa, ameenda nje ya nchi tayari. Yes.
Kwa hiyo hata level ya kumanage in terms of yeye kama elite footballer inakuwa ina uwepesi kidogo, kwa sababu anajua ni nini anapaswa kufanya na nini anachotakiwa kukiongeza katika mchezo wake ili kuweza kuzitimiza ndoto zake.
Ndio. Yes. Kabisa.
Kwa hiyo ukiwa na level ya hao ya professionals, inamaanisha nyie mnakuwa mnadili sana sana kwenye kumtafutia masoko, either masoko ya yeye kupata vilabu au masoko ya yeye kupata endorsements.
Ndio. Okay.
Lakini unapokuwa na vijana wa miaka 17 kwenda chini, inamaanisha haudili tu na kuinvest kwenye technical ability yake kama mchezaji.
Ndio.
Kuna masuala ya nutrition ambayo yanakuwa included, kuna masuala ya psychologically mchezaji anaweza kuhandle vipi pressure.
Yes.
Kuna nyakati za mchezaji anaweza ka lose hope kwa sababu kama maisha mengine, kama career nyingine, kuna nyakati mchezaji mpira unacheza sana mpira bila kipato.
Yes. Kabisa. Yes.
Kuna nyakati unalipwa mshahara lakini msimu mzima hupati mechi hata moja.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama management inakuwa ni jukumu letu sio tu ku play part kwenye kumtafutia masoko, lakini namna gani mentally huyu mchezaji anaweza tukamwandaa aweze kuzi overcome hizo situations ambazo atazipitia kama binadamu yeyote mwingine.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ndio different kubwa unapodeal na professional ambaye tayari amesha experience, umemkuta tayari yuko kwenye ligi, na mchezaji ambaye unajaribu kumtengeneza aweze kuwa ile pro elite footballer.
Ndio. Okay. Kwa ina maana kwamba sio tu kumtafutia timu kwenda kucheza, lakini pia kuangalia na maisha yake ya nje ya uwanja ili kuweza kumfanya awe mentally fit, ili kuweza kuperform vizuri.
Kabisa, kwa sababu these are human beings. Unajua tukumbuke hawa ni wanadamu kama sisi.
Yeah. Yeah.
Tukumbuke kwamba wewe leo hii ni journalist, unapokuwa na siku mbaya kuanzia kuamka asubuhi, hata performance yako inaweza kudhihirika.
Yeah. Takuwa.
Na ukiachana na hicho, football sisi tunaiona kama ni passion au ni entertainment, lakini hii ni industry kubwa sana na ni biashara kabisa.
Yes. Sana.
Kwa hiyo mchezaji lazima umwandae sio tu kwenye technical ability yake, kwa sababu unapomchukua mchezaji ambaye yuko na miaka 25, kuna mambo machache sana unaweza kumrekebisha au akaya develop.
Yeah.
Lakini mchezaji wa miaka 17 inamaanisha kwanza unaanza kumsharpen kwanza kwenye technical ability yake, lakini na kumwandaa mentally kwamba ni kwa namna gani maisha anayojaribu kuyaingia atakutana na changamoto zipi, ataweza vipi kuzi overcome.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa sababu mchezaji mpira anatakiwa kila siku kunapokucha mentally aweze kuwa ready ku overcome hizo hardship ambazo atazi overcome.
Okay.
Sasa anapokuwa mdogo lazima awe na watu wa karibu ambao sisi kama na sports management tunajitahidi kwa kadri tunavyoweza kuweza kumwandaa kisaikolojia mchezaji aweze kuperform vizuri.
Yeah. Sawa, tutarejea kwa kina Yahya Zaid pamoja na Ahmed Pipino. Nataka tuanze chini huko ili tuweze kufika kwa hawa ambao wapo kwenye senior level.
Ndio. Sahi. Sahi.
Issa Chole ni jina ambalo ukiingia kwenye mtandao wa X Video zake zipo all over, na nazungumzia Twitter, ukienda TikTok, ukienda Instagram ndio usiseme.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hazungumziwi hapa tu nchini Tanzania, lakini anazungumziwa mpaka na vyombo vya habari vya nchi zingine.
Sahihi. Ndio. Ndio.
Ya, kuna mtandao, kuna jarida moja niliona liliweka video yake kwenye mitandao ya kijamii wakamzungumzia pamoja na Hamis Chenga.
Ndio.
Watu wengi wamekuwa wanapiga kelele, bwana, tuwatafutie tulinde hivi vipaji na tuwatafutie timu waweze kwenda nje, lakini wanasahau kitu kimoja ambapo nitakuacha uzungumzie hapo kwamba kuna process, hawajafikisha miaka 18.
Ndio.
Sheria za FIFA zina guide kwamba mchezaji ambaye hajafikisha miaka 18 hapaswi kusign contract.
Kabisa.
Mipango iko vipi? Najua hampo pekee yenu, mnashirikiana pia na TFF kwenye hili swala.
Kabisa.
Mipango iko vipi? Offers kama zipo unaweza confirm?
Ndio.
Yes.
Okay, tuzungumzie mtu kama Issa Chole.
Naam.
Kwanza ningependa kuanza kabisa kwenye historia yake, jinsi gani alivyoweza kuingia kwenye kampuni.
Ndio.
Issa Chole alikuwa scouted na mkurugenzi partner mwenzetu anaitwa Rashid Mgweno kupitia michuano ya CECAFA mwaka juzi nafikiri au mwaka jana, ndio ripoti yake ilikuja ofisini kwa tukaweza kumtafuta Faza ambaye ni legend katika masuala haya, meneja mmoja Mr.
Ndio. Naam. Ndio.
Heri Mzozo ambaye ndio kijana wake, ndio chimbuko la alipotokea.
Yeah, Heri Mzozo, naam. Ah, okay. Alipotokea pale. Yes.
Kwa hiyo tulizungumza naye na trust me, Issa sisi kwetu aliweza kuwa part of the team au part of the company mwaka jana mwanzoni kabisa, nafikiri ilikuwa mwezi wa kwanza au wa pili.
Ah, okay. Kabisa. Wa kwanza. Na okay.
Kwa hiyo same as Hamis Chenga mpaka mwezi wa sita nafikiri ya Issa Chole na Hamis Chenga walikuwa tayari washakuwa part of na sports management.
Naam.
Kwa hiyo kuja kwenye experience yetu na transfers ambazo ndo hizo ambazo jamii inatamani, kwa sababu yoyote anayeongelea anaongelea kwa upendo, anaongelea kwa experience alizoona, either kwa kusikia au kwa kuona.
Yes. Sana sana kusikia. Yeah.
Kuna case studies mbili ambazo nafikiri watu wataenda kuzirefer.
Naam. Yes.
Kuna kesi ya Vinicius Junior alipo join Real Madrid.
Yes. Kutoka Flamengo hapa.
Then kuna kesi ya Estevao wa Chelsea kutoka Palmeiras.
Estevao kutoka Palmeiras. Yes.
Kwa hiyo if you're familiar na term ya ajira kwa watoto, sijui kama unaelewa maana ya ajira kwa watoto.
Naielewa, yes, yeah. Child labor.
Yoyote ambaye yuko chini ya miaka 18 hawezi kuajiriwa in a professional contract.
Ndio. Ah, okay.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo kuna njia mbalimbali ambazo our agents wa nje huwa wanazitumia wakiona talent at that young age.
Ah, okay.
Unaelewa? Sasa watu wanaweza kuchanganya, mbona Yamal anacheza Barcelona akiwa na miaka 16?
Yeah, kabisa.
Unaelewa? Wanashindwa kuelewa Yamal amesaini mkataba wake wa kwanza professionally mwaka huu.
Yes. Okay.
Unaelewa? Na amezaliwa Spain na amekulia pale.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo kuna case let's say ya Kevin John ambaye alichukuliwa akaenda kusoma kupitia scholarship, ndio baadaye akaja kusaini professional contract.
Ndio. Yeah, scholarship. Contract, yes.
So there are ways ambayo wanaweza wakaja wakamalizana kabisa kwa kumchukua Issa Chole.
Okay. Ndio.
Unaelewa? Kwa sababu Issa right now is 16, unaelewa?
Ndio.
So that means next year atakuwa 17, unaelewa?
17.
Mwaka unapopinduka inamaanisha kwamba agency ambayo inamtaka au timu ambayo inamtaka inaweza ikafanya ile 3 months visits.
Ah, okay.
Akawa anaenda kule miezi 3, akawa na monitor, akawa anarudi, then miezi 3.
Tatu, sita, kumi.
Kwa kina mara tatu amemaliza mwaka.
Okay.
Kwa tunazungumza mwaka 2020 na ngapi?
Mwaka, yes.
Huu ni mwaka 2028, inamaanisha kwamba Issa Chole anaweza akasign professional contract na timu ya nje kabisa.
28 contract na tayari anakuwa yuko familia na mazingira. Yes. Yeah.
Hiyo ni kwa timu ambazo mara nyingi zina opt hivyo, au timu zinaweza zikamalizana naye, lakini wakaamini kwamba Issa sasa hivi yuko Fountain Gate, atapata minutes na ataweza kupata ile level of competition kwa mpira wa Tanzania, huku wakiwa na monitor very closely, japokuwa si option ambayo mara nyingi wanaitumia.
Na okay. Ndio. Ndio. Na okay.
Mara nyingi waga wanamchukua mchezaji then anakuwa anafanya hizo 3 months, lakini anybody chini ya miaka 18 transfer zake professionally inakuwa hawezi kusign professional contract.
Yes. Yes.
Naelewa, anaweza akafanya hizo njia mbili ambazo nimekuambia. Kwa hiyo utakumbuka kwamba Estevao anajua ana sign professional contract na Chelsea. Verbally ilikuwa agreed akiwa miaka 16, lakini akasubiri mpaka miaka 18 ndo akaweza kusign.
16, yes. Yeah. Yes.
Same as Vinicius Junior. Sasa Vinicius Junior uzuri akiwa na miaka 16 alikuwa anacheza Flamengo tayari, alikuwa anacheza kwenye ligi kuu ya Brazil.
Ndio.
Kwa bado Madrid wakaweza kuruhusu mpaka afike miaka 18 ndo akaweza kuwa join.
Yes.
Na sio kitu kibaya kwa Issa au Hamis Chenga kuweza kucheza hapa mpaka atakapotimiza miaka 18, kwa sababu idea ni kwamba hawa wachezaji bado hawajafika kwenye huo ubora, bado wanazidi kudevelop kabisa.
Yeah. 18, yes. Ndio. Kudevelop kwa sababu ni wachezaji wadogo.
Kwa kitu cha muhimu zaidi ni playing time tu.
Yes. Playing time.
Yes, tuna matamanio aende Old Trafford, aende Stamford Bridge au Fly Emirates, but these are minors kwa sasa hivi.
Okay.
Kwa playing time yao ndo kitu cha msingi kabisa kuliko hata kitu chochote.
Na okay.
Kwa sisi kama management tutaassess vyote kuangalia kwamba ni sehemu gani project ambayo ni sahihi kwake huku mpaka pale anapotimiza miaka 18, na kwa offers ambazo zilizo nao watashauri na wao watakuwa na mapendekezo yao, lakini sisi tunajitahidi kwa namna moja ama nyingine kuweka maslahi ya mchezaji mbele kuliko maslahi ya mtu yoyote.
Ndio. Mbele. Okay.
Yes.
Sawa. Tulikuwa tunaona taarifa hapa nchini hata nje, tumekuwa tunazisikia kwamba kuna offers zinakuja kutoka vilabu kadha wa kadha.
Ndio.
Yeah, nilishtuka kidogo kuona Como ya Italy nayo imehusishwa Shakhtar. Je, tungependa uthibitishe ni kweli offers zipo za hawa wachezaji na kama zipo, kama management mna mpango gani na hawa wachezaji kuna hizo ofa ambazo zimekuja, na kama hazipo, mkiangalia ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, umezungumzia kwenye swala zima la minutes. Ina maana inabidi aende kwenye timu labda ya daraja ya kati ndio aweze kupata playing time nzuri. Tuanze na swala la kwanza.
Okay, swali la kwanza sitaenda into details kwa sababu Issa ni mwajiriwa wa no, ni mtu ambaye yuko Fountain Gate, ana mkataba na timu ya Fountain Gate.
Yes. Fountain Gate. Yes.
Kwa hiyo any team ambayo itakuwa imetuma offer itakuwa imetuma offer directly kwa Fountain Gate.
Fountain Gate.
Sisi kama ma agents mara nyingi tunapataga relationship za ma agent wa nje ambao wanataka kufanya kazi na wachezaji wetu.
Yeah. Na okay. Kabisa.
Swala la pili ambalo unasemea kuhusu minutes. Mimi naamini katika ubora wa wote wawili.
Na okay.
Especially mimi naamini mpira ndo huu. Naheshimu experience na miaka kwamba ina play part sana kwenye matokeo ya timu kuweza kufanikiwa, lakini if the kid is exceptional atacheza, atacheza, na kama ataweza kupata guidance ya mwalimu ambaye anaamini.
Ndio. Yeah. Okay.
Kwa mfano nitakupa jina la Issa Abushiri, Sugar Boy, unaelewa, hii kama msimu unaenda kuisha na watu hawajataka kuwa biased kwamba huyu ni mtoto, his numbers are elite, unaelewa.
Yes. Yes, Sugar Boy Fountain Gate pale. Left footer. Yeah. Yeah, kabisa.
Na how old is he? Ndo ametimiza miaka 18 mwaka huu.
Nane, yes.
Kwa inakuonyesha ni kwa namna gani kwamba this is football, yani kama the kid is exceptional atapata minutes.
Yes. Yes.
So zipo hiyo vision ya kusema kwamba kuna timu ambazo miiko hiyo hawana kabisa, na hii inatokana na leadership na inatokana na mwalimu anataka wachezaji.
Kabisa. Kabisa.
Kama mwalimu anapata matokeo na experienced players, huwezi ukalalamika kwa nini vijana hawapati nafasi. Sasa unajua anasemaga if it's not broken, unajua si fix it.
Don't fix it, yeah.
Lakini unatamani kwanza tuwe tuna new generation ya walimu wazawa ambao ni vijana, lakini pia hata walimu waliopo ambao shirikisho imejitahidi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba wachezaji wa under 20 wanaweza kukaa kwenye bench, waweze kuona ni kwa namna gani hawa wachezaji vijana nao wanaweza kaleta impact kwenye timu.
Kabisa. Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo in swala la minutes we are not scared.
Da, okay.
Hatuogopi kwamba mchezaji huyu eti labda akienda Coastal Union kwa sababu ni mtoto hataweza kucheza.
Kabisa.
Hapana, tena timu kama Coastal Union imeprove kwa miaka na miaka vijana wanapata nafasi.
Okay. Kabisa.
Timu kama Mtibwa wana winga anaitwa Derek Mtunu ana miaka 18 ameingia juzi na KMC.
Yeah.
Kwa zipo timu zinatoka kwa vijana na kwa uwezo wa wachezaji ambao tuko nao Hamis Chenga na Issa Chole wanacheza, wanapata minutes kabisa kokote.
Sawa, nafahamu pia mna vijana wengi sana, wengi sana, wengine majina ni mengi sitaweza kuyataja yote, ambao wapo wameweza kupata aidha nafasi Serengeti Boys na ambao hawajaweza kupata, ambao wamecheza AFCON Egypt na ambao hawajacheza wapo, ila ni haya tumejaribu tukuzungumzia wachezaji wawili.
Sahi, sahi, sahi.
Sasa kuna kitu ambacho ningependa kukizungumzia. Umezungumzia mawakala, mnakuwaga na communications za kwenu one to one, ofa ikija naenda straight kwa teams.
Sahi. Yes. Yes.
Nafahamu simu zinaita, watu wanataka kufahamu kwamba ni kwa namna gani uhitaji kutoka kwa agents wengine ili hawa wachezaji jinsi mnavyolink mnavyofanya kazi kwa pamoja waweze kufika kwenye madaraja ambao watu wanatamani kuweza kuwaona.
Ndio. Ndio.
Umezungumzia kizuri, kuna levels kuweza kufika, lakini ni kwa namna gani mpaka sasa communications zimekuwa na agents wengine ambao wamekuwa wamewaona kule AFCON Egypt?
Okay. Communication zimekuwa nzuri.
Ndio.
Kwa sababu na Sports Management mwaka jana iliweza kufanya transfer ya kwanza kubwa international.
Okay.
Tuliweza kumtoa kijana kutoka timu ya Singida ambaye alikuwa anacheza Coastal Union,
Ndio. Ndio.
Mr. Sabri Dohari kama unamjua, Sabri Kondo alikuwa mchezaji bora wa CECAFA, tukaweza kumtoa mpaka akasainiwa professionally na timu ya BK Häcken ya Sweden.
Ndio. Yeah, nafahamu. Ndio, Sabri Konde. Yes. Yeah, okay. Yes, Sweden, yes.
Yes. Kwa hiyo ikatuongezea level of trust, lakini pia lazima tuelewe mpira wetu umekua kwa kiasi kikubwa sana.
Sana sana sana.
Haujakuwa kwenye in terms of pesa kulinganisha na madaraja ya Ivory Coast au kulinganisha madaraja ya Morocco au Egypt, kwamba kipaji cha Egypt sasa hivi kwenye level ya Issa Chole utakipata kwa bei rahisi, unaelewa.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo a lot of agencies wana contact na Serengeti ni kwa sababu wana contact na sisi kwa ajili ya Serengeti ni kwa sababu performance imekuwa ni ya hali ya juu, na agencies wameweza kuwafuatilia kuanzia mwaka jana AFCON iliyopita mpaka mwaka huu, na wameona kwamba wanaweza wakapata the same talent ambao wanaipata Algeria wakaipata Tanzania at a cheaper price, sio cheap, lakini kwa level ya dunia mchezaji wa Kitanzania utamnunua kwa bei rahisi kidogo compared na mataifa mengine, lakini bado akadeliver to the same standards.
Ndio. Yes. Ndio. Okay. Yeah.
Kwa hiyo mwitiko umekuwa ni mzuri, na sasa hivi timu inaenda kombe la dunia, kwa hiyo tunaamini kwamba mwitiko utazidi kuwa mzuri sana sana.
Yeah.
Tunachoshauri na tunachosisitiza ni kwamba hakuna mafanikio ya mtu mmoja.
Kabisa.
Mimi personally kama sisi watu ambao tuko nasi, kabla hatuja formulate kampuni tulikuwa tuna vijana wengi ambao tumeanza nao hivyo, unajua una support hadi maisha yao, una support kila kitu, lakini tukaja kugundua kwamba lazima ushirikiane na watu.
Yes. Yeah. Kabisa. No, okay, yeah.
Kwa hiyo hata sisi sasa hivi tuna mazungumzo na baadhi ya vituo ambavyo vimelea hawa wachezaji ambao wanawaona Serengeti, kwa sababu sisi hatuko hapa kubeba huo utukufu kwamba tumemlea Issa Chole, tumemlea Miss Chenga.
Yes. Okay.
Hapana, sisi the Sports Management and Entertainment and Agency ambayo tunashirikiana moja kwa moja na mameneja. Kama ana kipaji ambacho anakiamini, tunaweza tukashirikiana nao ili kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji wanafika kwenye hiyo stage ambayo tunatamani wote wafike. Kwa hiyo tunaomba na tunasisitiza kwamba kama kuna kituo ambacho kina wachezaji na kituo ambacho kina vipaji, tuko tayari kushirikiana nao. Hatuko hapa kuziba utukufu wa mtu mwingine, kazi ya mtu ambaye ameifanya miaka 20, miaka 15, then tukachukua glory yetu sisi wote.
Ah, okay.
Let us collaborate wote kuhakikisha kwamba hivi vipaji vinaenda kuonekana kwenye level ya dunia. Yes.
Sawa, tunataka tufahamu ni kwa namna gani mnashirikiana na TFF kwa sababu kuna ule msemo mmoja tunasema kwamba wao ndio wenye mpira wao, na kupitia Tanzania Development Scheme ambayo iko chini ya FIFA ambayo imekuwa ni mradi mkubwa sana, kwa sababu tukiangalia kwenye AFCON takriban kwenye ile first 11 ni wachezaji watatu tu peke yake ambao ndo wana vilabu, wengine wote wanatoka kwenye development scheme.
Ndio. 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 Sahihi.
Ni kwa namna gani mnashirikiana na TFF nyie kama ni kama mawakala kuweza kuona wale vijana pia ambao wapo kule, ni kwa namna gani ambavyo mnaweza mkawapush pia kuweza kutoka pale na kwenda kwenye top levels, either ni ndani ama nje ya nchi, na ni kwa namna gani pia nyie mnafaidika na TFF wanafaidika kwenye zile royalties?
Ndio. Na kwanza kongole na pongezi kubwa sana kwa uongozi wa shirikisho in terms of chini ya Rais Wallace Karia, Oscar Mirambo, Amos Kasongo, unaelewa, watu wote ambao wame play part.
Yeah. Chini ya TD, yes, mkurugenzi wa Tanzania Taifa, yes.
Unajua hii ni project ambayo imeanzishwa mwaka 2022 na mafanikio yake hapa kuonekana ni mchakato, na sisi kama management tumekuwa tukishirikiana nao vizuri na wamekuwa wakitupa ushirikiano mzuri.
Okay, haina muda mrefu kabisa. Ndio. Okay.
Actually nakumbuka kipindi tunafanya transfer ya Sabri kuelekea nje, Mr.
Yeah.
Wallace namnukuu, anasemaga yeye ndoto yake anatamani karibia hata timu ya taifa yote wachezaji wengi wamepata exposure ya kucheza kwenye bara la Ulaya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kiongozi ambaye unamwona kabisa ana vision ya kuruhusu wachezaji waweze kwenda Ulaya wakapata exposure ya mpira. In terms of wanaweza wakapataje chochote kitu kutokana na kazi ambayo wameifanya. Any transfer ambayo inafanywa na timu ya nje kama kituo kimejisajili, wanapataga training compensation fee.
Yes. Ndio. Okay.
Kwa hiyo tunaamini kwamba Light kama itatokea mauzo yoyote atakayotokea kupitia Serengeti ya under 17, basi TDS nao watanufaika.
Ndio. Watapata kabisa.
Yes, na ukiachana na hapo, ndo hicho nachokisema professionally, kila kitu kinaenda by the books, lakini kuna ubinadamu, unaelewa.
Yes.
Tuna mifano mingi. Leo hii unaona Sadio Mane anajenga academies, leo hii Sadio Mane anasaidia academy ambayo ilimtoa Ghana, unaelewa.
Yes.
Kwa hiyo naamini sisi kama agency tunapokuwa na mtu kama Issa au tunapokuwa na mtu kama Hamis Chenga anafanikiwa, kwa namna moja ama nyingine agency haiwezi kuacha kuruhusu kutoa gratuity katika kituo ambacho kilimlea.
Yeah.
Yes.
Pathway ya wachezaji wa Senegal ambao wameweza kufanikiwa kwenye AFCON, pathway yao ni kwenda Ufaransa au Belgiji kutokana labda na historia pia francophone.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pathway yetu sisi kidogo imeonekana kuwa ndefu ya kutoka lazima uende Balkan countries, Sweden, labda Denmark, Norway ili uweze ku break through.
Ndio.
Kwa nini kwetu kidogo imekuwa ngumu?
Kwa uelewa wangu kuna swala la Scandinavian countries.
Yeah. Yes.
Yaani leo hii wakala ambayo yuko France definitely ataanza kwenye nchi ambazo zina speak Kifaransa.
No, okay. Yeah.
Lakini tuongelee labda timu ya taifa ya Senegal ambayo tulitolewa nao kwa penalti, walishinda fainali.
Yeah.
Utagundua almost 80% ya ile timu inatoka kwenye vituo ambavyo viko Senegal.
No, okay. Senegal, yeah.
Kwa sitaki kusema tumechelewa kwa sababu naamini kuna mwanzo wa kila kitu.
Yes.
Unaelewa, tunaweza tukawahi. Zambia walichukua AFCON mwaka 2022 na kina Christopher Katongo, lakini sasa hivi wako wapi?
Yeah. Yeah, 12 ile, yeah. Yeah. Hakuna.
Unaelewa?
Yes.
Hata hayo mataifa tunayoyasifia kwa ligi za ndani, vilabu vyao havifanyi hivyo vizuri.
Havifanyi vizuri. Yes.
Kwa hiyo tunatakiwa kwanza kupongeza kwa hichi ambacho kimefanyika. TDS ndio kwanza mwaka 2022.
No, okay.
Je, who knows, baada ya miaka 10 TDS itakuwa imefanya graduates za watu wa aina gani?
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kwanza kuna light ambayo inaonekana, watu wamefanya mchakato na watu wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo kupitia hii glory ambayo imepatikana sasa hivi ndio inaenda kushape sasa maendeleo ya mpira wetu wa Tanzania kwa in terms of youth level.
No, okay.
So tusubiri tuone, kwa sababu mchakato ni swala la muda. Kwa muda utaamua, lakini tunaona kama direction ambayo tunaelekea nayo ni nzuri sahihi sana.
Ndio.
Sipendi kusema tumechelewa kwa kuwa naamini kuna mwanzo wa kila kitu. Ilikuwa lazima watu watokee, watu kama kina President Wallace ambao wanaweza wakaamini katika vijana wakainvest na mchakato ukaonekana.
Sawa, najua tuna mengi ya kuzungumza.
Sahihi.
Hii ni naweza kusema hii ni part 1 kwa sababu tuna mengi sana ya kuzungumza.
Sahihi. Sahihi.
Kwa kumalizia, hawa wachezaji ambao tumewataja, Hamis Chenga, Issa Chole na wengine wote wa under 17, hii generation na hawa wengine ambao wapo under 13s na huku chini ya under 9, 8, unaona wapi Tanzania kwenye upande wa soka in the next 10 years?
Ndio. Sahihi.
Tunaenda AFCON kama waandaaji, lakini mashindano yanayokuja mbeleni, unaona wapi Tanzania?
Tumepiga hatua kubwa sana mzee wangu, sana.
Okay. Ndio.
Na sisi wadogo tena.
Okay. Sisi sio watu wanabidi walifahamu hilo.
Yaani si wadogo tena. Yaani kabisa kabisa unaangalia Serengeti inacheza na Algeria.
Okay.
Unaona half of the squad huyu yuko Dortmund, huyu yuko Frankfurt.
Yeah. Yeah.
Kule ambapo sisi tunaamini wachezaji inabidi waende na wakakaa, sio?
Kabisa. Kabisa. Yeah, kabisa.
Tunaangalia Egypt. Kuna wakala mmoja alikuwa anatuambia kwamba namba 9 wa Egypt yule amechukua ligi na under 17 ya Barcelona.
Somebody Amir. Yeah, maanake kulia huko anacheza Dani Tamia, somebody Amir, yeah.
Unaelewa? Unaelewa? Kwa hiyo kama watoto ambao wamefungiwa Tanga kwa miaka 3 au miaka 4 wameweza kubato na kufika fainali, so inamaanisha kwamba tayari tuko pale.
Yeah, okay. Ndio. Yeah. Yeah.
Ni level tu ya infrastructure, lakini level ya technical ability tayari tunaweza tukabisha.
Ndio. Okay.
Wewe ni shuhuda, tuna wakubwa wanacheza na Morocco mwaka jana. Of course unaweza ukasema bwana, okay, level ya Morocco ni kubwa, which hauwezi uka doubt sababu iko top 10 kwanza kwenye timu bora ranks sasa hivi za FIFA, lakini haikuwa hivyo, unaelewa?
Yeah. Kabisa.
Kwa sababu mimi naambiaga watu mpira ndo huu, yani Haaland hana miguu minne ya kusema kwamba ni supernatural, aliandaliwa naye.
Yeah. Kabisa.
So tunaelekea kwa spidi kubwa sana, na in 10 years me I believe and I believe kisema undisputed national team ambao itafuzu AFCON na uweza tukabato tukaingia World Cup, inawezekana kwa sababu Bafana Bafana leo hii yuko World Cup.
Okay. Ndio. Yeah.
2010 aliingia kama mwenyeji, lakini alikuwepo si 1994 si 1998, unajua.
Mwenyeji.
Kwa hiyo tuko kwenye level nzuri sana. Tunatamani tupate right balance kwenye ukuaji wa klabu zetu za Simba na Yanga kuelekea pia kwa mafanikio ya timu ya taifa.
Ndio. Okay.
Sasa huwezi kuanza kusharpen wakubwa kule wakina Mohamed Zimbwe na kudemand a lot from them.
Ndio. Yeah. Kabisa.
Kwa unaanza huku sasa kwa hawa wakina Lukman, hawa wakina Issa Chole, unakuwa nao kidogo kidogo, sababu ni process, ni process kabisa.
Okay. Yeah, Mbarusarwa taratibu taratibu. Yeah. Yes.
Kabla ya 2010, moja ya mtu kabla 2010 Spain kushinda World Cup, moja ya mtu ambaye alisharpen team, alisharpen mpira wa Spain ni Johan Cruyff alipokwenda Barcelona 1995.
Yeah. Barcelona. Yeah.
So a period of 15 years watu waliweza kuja kushinda World Cup kwa infrastructure walizokuwa nazo.
World Cup, yeah.
Kwa hiyo inaonyesha ni mchakato wa kiasi gani ambapo watu huwa wanautumia na kuinvest kweli kweli na matokeo yake yakatokea. Kwa kama miaka 22, mwaka 2022, mwaka 2026 tumetoa mchezaji bora wa Afrika na tumefika fainali. Then sasa 22 mpaka 30 tutafanyaje?
Tuko mbali zaidi.
Tutakuwa tuko mbali zaidi. Nafikiri
Yeah.
tusidogoshe.
Yeah, okay.
Tumefika, yani tumefika na tunaendelea kukua na tunakuwa kubwa.
Yeah, na.
Yes.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.